Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League mara baada ya mechi za mzunguko wa saba kuweza kuchezwa, ambapo tumeshuhudia mitanange minane imeweza kuchezwa katika viwanja tofauti tofauti, mikoa tofauti. Sasa ligi kuu Tanzania bara inavutia kwa jinsi ambavyo vilabu kwa sasa vinapeana ushindani, hakuna mkubwa, hakuna mdogo, kila timu inauma meno ili kuweza kujihakikishia inaondoka na alama katika mechi ambazo wanakwenda kucheza. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wetu, unao nafasi ya kwenda eneo la comments na kutuambia, je, kwa upande wako wewe ni klabu gani ambayo unakwenda kuiona inabeba ubingwa msimu, kwa sababu ligi inavutia, timu zinapeana upinzani mkali. Sasa kwa mujibu wa msimamo wa ligi kuu ya NBC, kwa upande wa klabu ambayo inaburuza mkia ni Pamba Jiji, ambapo Pamba wamecheza michezo saba, katika mechi zao saba wana alama 4 katika nafasi ya 16 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Ken Gold Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ken Gold wamecheza michezo saba wakiwa na alama 4 katika nafasi ya 15. Klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Kagera Sugar, ambapo Kagera wamecheza mechi saba wakiwa na alama 4. Coastal Wanamangush wapo katika nafasi ya 13 mara baada ya kuondoka na alama moja na klabu ya soka Simba, wamecheza michezo saba. Coastal wana alama 5 katika nafasi ya 13 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Katika nafasi ya 12 yupo Namungo Football Club kutokea mkoani Mtwara, ambapo Namungo amecheza mechi sita akiwa na alama 6 katika nafasi ya 12. Klabu inayokamata nafasi ya 11 ni Tanzania Prisons kutokea Mbeya, ambapo Prisons wamecheza mechi sita wakiwa na alama 7 katika nafasi ya 11. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni JKT Tanzania kutokea Dar es Salaam, ambapo JKT wamecheza mechi sita, katika mechi sita ambazo wameweza kucheza, basi kwa upande mwingine wameweza kutoa sare mechi 4 wakiwa wameshinda mchezo mmoja, wakifunga mchezo mmoja wakiwa na alama 7 katika nafasi ya 10 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Klabu inayokamata nafasi ya 9 ni Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza mechi saba wakiwa na alama 8 katika nafasi ya 9. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni KMC Kino Boys, ambapo KMC wamecheza mechi saba wakiwa na alama 8 katika nafasi ya 8 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Klabu inayokamata nafasi ya 7 ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza michezo sita, katika mechi sita ambazo wamecheza Mashujaa, basi kwa upande mwingine wana alama 9 katika nafasi ya 7. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza mechi saba wakiwa na alama 9 katika nafasi ya 6 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Klabu inayokamata nafasi ya 5 ni Azam Football Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Azam wamecheza mechi saba wakishinda michezo mitatu, wakitoa sare michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Azam wamefunga magoli 6 na kuruhusu mabao mawili wakiwa na alama 12 katika nafasi ya 5. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 4 ni Young Africans ama timu ya wananchi Yanga Sports Club. Wamecheza mechi 4, wameshinda mechi zote. Yanga wamefunga magoli 8 na hawajaruhusu bao lolote wakiwa na alama 12 katika nafasi ya 4. Kwa hiyo tunaona msimamo unavyoonyesha Young Africans ndio klabu ambayo haijaruhusu bao lolote na ndio klabu ambayo imeshinda mechi zake zote 4, yaani wameshinda mechi kwa 100% katika nafasi ya 4. Klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Fountain Gate kutokea mkoani Mwanza, ambapo Fountain Gate wamecheza michezo 7 wakishinda mechi 4, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Fountain Gate wamefunga mabao 14 na wakuruhusu mabao 12 wakiwa na alama 13 katika nafasi ya 3. Na Fountain Gate ndio klabu ambayo imefunga magoli mengi kuliko klabu yoyote ile wakifunga mabao 14. Klabu inayokamata nafasi ya pili ni Simba Sports Club, ambapo Simba tunaona wamecheza mechi 5 wakishinda mechi 4 na kuruhusu sare mchezo mmoja wakiwa wamefunga magoli 12 na kuruhusu mabao mawili wakiwa na alama 13 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya kwanza yupo Singida Black Stars ambaye anaonekana kuwa serious na ubingwa, ambapo Singida Black Stars wamecheza michezo 6, wakishinda michezo 5, wakitoa sare mchezo mmoja, wakifunga magoli 9 na wakuruhusu magoli 3, wakiwa na alama 16 katika kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo hivyo ndivyo msimamo unavyoakisi kwa sasa, ambapo kwa upande mwingine Simba katika nafasi ya pili, Yanga katika nafasi ya 4. Nini maoni, ni mtazamo? Je, ni klabu gani ambayo unaenda kwenda kubeba ubingwa? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.